Mchezaji kutokushangilia ni mtu mwenye tumeongea naye, ni mtu mwenye kama kila mchezaji yoyote anataka kucheza, na siku za karibuni hakupata muda mwingi wa kucheza, na hiyo ni kawaida. Ni mchezaji mwenye ametoka kwenye majeruhi karibuni miezi 2 hakucheza. Sasa sisi kama benchi la ufundi tunapashwa kwenda taratibu na mchezaji wa hivyo juu, tusije tukapata tena majeraha yenye atatutuma tunakosa mchezaji. Ametoka kwenye miezi 2, tunataka akuje polepole. Amecheza mechi ya African Lion ya dakika kama 30, mechi ya Mbeya tukachagua kumtumia, lakini kwenye mazoezi anaanza kupewa mazoezi magumu kadri gisi siku zinaenda, na tunaamini kama gisi siku zinaenda zinasogea mbele, njo ni mchezaji mwenye hata kesho, sio kusema kama ni mchezaji mwenye mpaka leo hajakuwa mchezaji wa kucheza dakika 90. Hapana, ni mchezaji mwenye tunapasha kubuild fitness yake polepole. Tunajua uwezo wake, sisi tunakuwa naye hapa kila siku, tunajua uwezo wake, lakini kazi yetu ni kuhakikisha kama mchezaji anacheza kwa condition nzuri na ana perform vizuri. Kwa hiyo nataka na kurudia kwa kingine kitu cha Mukoko. Ni mchezaji mwenye hatukuchezesha mechi ya Kagera, watu wakawaza kama tunamdharau wala hatumwamini, lakini nikizani mechi ya Mtibwa wameona kama ametoka uwanjani hakuumia, amezimia juu hiyo hali yake tulikuwa tunaijua kama ni mchezaji mwenye kwa hii masiku anaumwa juu ya nini? Anaumwa juu ya mechi mingi zenye amecheza na anaanza kuchoka. Tunasema sasa mchezaji anataka apewe mapumziko kidogo. Ndio maana ile mechi ya Kagera tumechagua kumpumzikisha juu apate afueni na yeye tupate performance ya kwake. Nikizani chenye kimepitika mechi ya, lakini unfortunately mechi ya Kagera mambo hayakwenda gisi tulikuwa tunatarajia, ikabidi tumuingize. Akatumia nguvu mingi, akaja kwenye mechi ya Mtibwa akatumia tena nguvu mingi mpaka mwisho mchezaji anazimia. Sasa sisi kama benchi la ufundi, medical staff, hiyo ni vitu vyenye kwetu tunapaswa kuangalia, sio kuangalia mchezaji wakati anacheza uwanjani, tunapaswa kuangalia na afya ya kwake, iko very important afya ya kwake. Hiyo yote ni vitu vyenye tunapaswa kutia kwenye balance wakati tunafanya maamuzi kama hayo.